Kile mnachosema kwamba bati ziliibiwa. Bati ziliibiwa, yule mwizi alirudisha zile bati, tulisikia mnaongea. Na ukimuuliza yule mwizi, bati ulizitoa wapi? Wakasema mimi nilinunuliwa bati hazikujaa. Aliyenunua ni nani? Ni mratibu, mwenyekiti huyu afisa elimu kata aliyenunua. Sasa mnashangaa kwa nini masingi yamevunjwa. Yule mjenzi aliyekuwa anajenga mara ya kwanza, tuwe wa kweli, kasomeni Efeso 4:25 inasema kavueni uongo na mkaseme kweli. Mtu yule hamjamlipa hela na watu wake aliyekuwa anafanya naye kazi hawajalipwa hela. Hawa watu hawataki kusema ukweli. Mimi ndio nawaambieni ukweli ndio huu. Wanasema shida ni ratibu huyu afisa kata. Kwa nini tuwe tunaficha ficha vitu? Kwa nini tuwe tunaongea vitu pembeni? Maanake mkikaa hapa kila siku mwenyekiti na wajumbe wake, mtendaji, kumbe kuna tatizo lingine liko hapa. Asanteni sana.
Mimi ndo nasikia leo. Sina ugomvi na wewe nini? Nakula kwenu mimi. Mimi natoa tu mchango. Nataka mtoto wangu mimi asome. Basi, umeona? Kaeni chini, fikirieni kwa makini. Alafu huyo anamuita nani nimesema? Afisa elimu kata. Siku nyingine ukisimama, hizo hasira zako wewe punguziaga huko huko. Sisi tunataka utuletee vitu smart tukuelewe. Hata siku ile ulisimama ulianza kumblame, kuna jamaa alisimama hapa akasema sijui mtani, sio kazi yako kuongea kwa ukali, waelekeze watu. Kwa sababu hapo umetushtumu, ulituona sisi tumeenda kuvunja. Yaani sisi tutoe 20,000 alafu tukavunje. Mimi nitoke huko nakokaa niende nikavunje kule, serious. Alafu kumbe ile shule kumbe naambiwa wamejenga fundi chini, kajenga mwingine katikati chini, juu mwingine. Wewe umewalipaje? Force account hiyo. Hiyo ndo force account hiyo. Alafu umesimama unataja takwimu milioni 96. Serikali imetoa sita, umetoa shilingi ngapi? Ngoja tuambie.
Ofisi yetu ya mtaa kuna haja ya kujitathmini. Kama sio wajumbe wote, kamati ya wajumbe wote wa serikali ya mtaa ivunjwe, basi mkae chini mjitathmini. Hili tatizo limesababishwa na ofisi ya mtaa. Ofisi ya mtaa ndio sababu. Mwenyekiti wetu huyu anapigwa vita, ashakatwa na mapanga huyu. Huyu hapa. Na alama nazo. Hilo katibu tarafa si ulisikia au unalifahamu? Lakini hili yote hii, hata hili lilotokea leo bado ni vita. Serikali inapigwa vita. Sasa kikulacho kinguoni mwako. Tunaweza kutapatapa tukasema mengi, tunaweza kutaja fundi, mafundi wanaofanya kidenda karudi, lakini yote hayo ni 9, 10. Ofisi ya mtaa. Piga ua ni ofisi ya mtaa ijitathmini.
Leo hii na viongozi hawa na ninavyozungumza, hata viongozi wa chama wapo hapa, wametubana kweli kweli, na sisi tunatambua. Mji Mwema tulikuwa tunasema angalau mwezi wa 12 hii shule tumalize, tuhamie Msete na Hagafilo. Tunaendelea kushughulika, tuwakabidhi eneo, tuanze kule mradi, lakini tunafanyiana hivi wana Mji Mwema. Lengo ni nini? Watu hawataki tuwe na shule au hawataki nini? Mimi niwaombe sana, sisi kama viongozi hatutarudishwa nyuma na hatutakatishwa tamaa kwa njia ya namna hii. Sisi tutapambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha hili tatizo la watoto humu ndani mliloingia mmelikuta linakwisha. Hatuko tayari kabisa, kwa sababu tunachelewa kila siku. Naongea mtaa huu kama mtaa hatuna ofisi, alafu tunajiita tupo kwenye kitovu cha mkoa. Ofisi ya mtaa ile pale ni nyumba ya shule ile, hatuna. Kata nzima ya Mji Mwema yenye mitaa 9 mpaka leo tumepanga pale ofisi ya mtendaji, ya wataalamu, ofisi ya baraza la, tumepanga. Tunajiita wajanja, tunaishi Mji Mwema, vijana wa mjini. Wazee wangu mniwie radhi, ujanja tulitakiwa tubadilike, tufanye hayo tunayoyafanya, lakini yawezekana kuna wenzetu hawataki kufanya haya, wanataka turudi kwenye ulimwengu ule ule. Sasa mimi niwe mkweli, siko tayari kutikiswa wala kwa staili ya kutikisana kwa njia hii, siko tayari. Hiki ni kiapo na wahakikishieni. Lakini napenda niwakanye, kuna watu wanapenda kutishia viongozi, wanatishia viongozi.
Sasa mimi niwaombe hawa wachache wanaotuvuruga wasitukatishe nini? Maendeleo ni vita, maendeleo ni vita.
Sasa tunachotakiwa sisi kukifanya ni kusonga, lakini huyu anayetukwamisha lazima naye tumchukulie hatua, na lazima tusemane. Sisi akina mama, matumbo haya ndio tumezaa, waume zetu, wachumba zetu, watoto wetu, wapenzi wetu, ni sisi wakina mama. Kwa hiyo muda mwingine hata kama ni mtoto wangu ni mhalifu, lazima nimseme ili jamii sasa iweze kusaidia namna ya kumrekebisha. Baada ya kuzungumza hayo maelezo yangu machache lakini mengi, niombe sasa wananchi na nyinyi wenzetu mchangie hoja, kwa sababu lengo la mkutano huu, ajenda yetu iliyobeba ni ajenda hii, ni uharibifu wa ile miundombinu iliyotokea. Lakini hatuwezi tukasema tutaendelea kuiacha ibakie vile vile, haiwezekani. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa ugomvi, kwanza mimi sitaki kuamini kwamba ni magomvi ya uongozi binafsi, siamini. Hatujafikia hatua hiyo. Sisi hatujafikia hiyo. Mara nyingi, mara zote tumekuwa tukiwasihi na kuwaelekeza. Sisi Watanzania tu wamoja. Tunaelekea sasa kwenye miaka 60 ya uhuru tarehe 9 Disemba. Hivi bado kuna mwananchi ambaye hatambui uthamani wa miundombinu shuleni? Bado kuna mwananchi anataka atugawanye kwa misingi ya itikadi za vyama vya siasa au kwa misingi ya dini au kwa misingi ya ukabila? Huyo ndugu zanguni amepitwa na nini? Sio Tanzania hii ya leo. Hatuwezi tukagawanywa kwa misingi ya ukabila au misingi ya dini au misingi ya itikadi za vyama vya siasa. Hapana, hatujafikia huko. Mimi naamini huyo ana lake jambo.
Lakini kama mnaamini kwamba uchaguzi umepita, ameshinda fulani na wote ni wa chama kimoja, bwana, tuendelee kufanya kazi kwa maendeleo. Hata ulikuwa wa chama kingine, hii shule ni kwa ajili ya watu wote, haichagui ni mwana CCM, si wa ACT, wote wanasoma hapa. Hata kama hauna mtoto, huyo wa jirani ni mtoto wako. Na bado kuna vitu unafaidi kupitia watu waliosoma, wengine wamesoma shule hii. Unapoenda kuharibu miundombinu kwa mtindo ule, yani ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa. Lakini kama kweli wana Mji Mwema mna umoja, kama ambavyo naamini, kama kweli mna umoja, ninaamini ili tukio tutajua nani amefanya ile kitendo kile, si ndio? Eti hatuwezi kujua? Wewe hatuwezi kujua kama kweli tumeungana, hata kwa maombi, kama uchawi haupo, kwa maombi, eti kwa maombi tunaweza tukatambua watu, kwa sababu hapa ukiachana na siasa, vitu vingine vinaweza kweli vikasababishwa, yani kwamba labda wanadai mafundi wanafanya nini, lakini ni ujinga na utoto. Kama unadai unafuata ngazi, mimi ninadai mnipe hela yangu. Ukishindwa kulipa kuna ngazi unaendelea, lakini huwezi kwenda kuharibu miundombinu vile kwamba eti ndio utalipwa kirahisi vile. Sio sahihi kwa yule aliyepata, yani kabisa hilo aliyefanya ile tukio, yani haikubaliki na sio vizuri. Mheshimiwa Afisa Tarafa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe si ndio ulichaguliwa bwana, watu walikupenda. Kama anataka kukutoa kuna utaratibu wake, lakini sisi jeshi la polisi, sio kwa mwenyekiti tu, hatuwezi kukubali mtu anatishiwa kwa sababu ya tu ya mambo ya kwake ya kisiasa. Hatuwezi kukubali. Tutamkamata yeyote ambaye anamtishia yeyote na kumfikisha mahakamani ili sheria zifuate mkondo wake. Lakini tutamkamata yeyote ambaye manaka aniangusha serikali ya mtaa ambayo imewekwa kisheria, anataka kuiangusha tu makusudi kwa mambo yake. Kwa sababu ukiangalia hata kama kuna migogoro, mimi sio fundi wa ujenzi, sijasomea hivyo vitu, lakini hata ukiangalia kinachoendelea pale ni vitu vinaonekana kabisa kwamba kweli kazi inafanyika. Kama kuna mapungufu ni yale ambayo yanakuwa ya kibinadamu, sio vinginevyo. Lakini msipende sana mtaa wenu ionekane kwamba huu mtaa una migogoro sana, kwa kupeleka sana migogoro yenu ngazi mbalimbali, wakati mna uwezo wa kulimaliza wenyewe. Kama kuna shida mnamuita afisa tarafa, mnakaa mnamaliza matatizo. Kama yeye anaona kwamba kuna haja ili Swala liende sehemu fulani, yeye ndiye anatoa ushauri na kulifikisha sehemu fulani.